Na wewe taratibu kuomba maombi wakati wa nini? Wa dhiki. Na wengi wanafika mara wanapigwa chini wakati wa dhiki. Umeenda mara ya kwanza umeombewa, imeshindikana. Umeombewa, unaona kama imeshindikana, imeshindikana, unaona kama imeshindikana, lakini ngoma haijashindikana. Mungu analiumba taratibu huku akiupima moyo wako na nafsi yako. Na ndio maana anasema si kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo. Ila na nyakati kwa mwanadamu haziwezi zikawa nyeupe zote. Lazima kuna nyakati za giza, nyakati za vita, nyakati za mapambano, nyakati za kurudishwa nyuma, nyakati za kuyumbishwa, lakini zote inastahili uzivuke, ndio utaitwa mtu aliyekamilika mbele za Bwana. Naomba ukashinde kwa jina la Yesu. Hebu kwa sauti kwa pamoja tuseme, aliposikia taarifa
Aliposikia taarifa
ikatokea nini? Twende mtumishi.
Alizirarua nguo zake,
Akararua mavazi yake,
akajivika nguo za magunia.
Akajivika nguo za nini?
Magunia.
Nguo za magunia. Maana yake ule wakati ndio ulikuwa wakati wa kuvaa nguo za magunia. Sasa wengine leo wasipojua nguo za magunia wanaenda wanashona magunia, wanatembea nao barabarani. Lakini kumbe sio mavazi hayo. Aliona hizi nyakati sio kuvaa mavazi ya starehe. Maana yake fahamu zake zilibadilika. Akaona kwamba nitatembea, maana ni nyakati za mapambano, ni nyakati za aibu. Maana yake ile heshima yake, unaposikia vazi maana yake ni heshima. Na ukitaka kulipata vazi vizuri, nikamuulize Adamu. Ndio maana Adamu walipomkosea Mungu, ile heshima iliondoka. Akaanza kushoneleza tu mavazi. Anachukua mavazi hata ya matawi, anashona ingalau kuficha aibu. Maana yake ni kuinda ingalau heshima yake iwepo. Unatafuta heshima, lakini bado unaposikia vazi ni heshima. Maana yake huyu akararua ile heshima yake, akaona sina maana kukaa kwenye kiti na wakati naona aibu inakuja. Ni aheri heshima yangu niweke pembeni, niingie kwenye vazi la mapambano, ya kwamba nitakubali kuipambania heshima yangu. Makofi kama unanielewa. Yaani kuna wakati mwingine usiangalie watu ya kwamba watasema nini mimi nikienda maombi, nilivyokuwa na heshima, najiheshimu, watu wanaona mimi dini yangu ni dini fulani. Je, ikionekana ya kwamba nimeenda maombi huku nina dini fulani?
Akaingia katika nyumba ya Bwana.
Akaamua kuingia katika nyumba Ndio maana alirarua akatoa mavazi yale ya heshima, ya kwamba hata katika nyumba ya Bwana sitaenda na ujiko.
ya Bwana.
Wewe leo hapa hauna hata shilingi 5, lakini hata pozi unalolikaa kanisani utafikiri una milioni 2. Pozi tu linaloikaa, yaani kama haupo kama upo, kumbe una shida. Kuna mambo yamekuchapa, nyakati ulizonazo ni za giza. Lakini hebu angalia huyu mfalme Hezekia, alipoona aibu inakuja, akavua mavazi ya heshima, ya kwamba hata kama mimi ni mfalme, lakini nitakwenda kwa unyenyekevu kwenye nyumba ya Bwana. Hebu angalia watu walivyokuwa wanamtafuta Mungu. Wewe unafika hapo unasinzia. Kiongozi huyu Hezekia aliposikia hivyo, mavazi ya utawala ya kifalme akaweka pembeni. Imeandikwa akaingia nyumbani kwa nani? Si ameingia akiwa ameondoa yale mavazi, alafu amevaa mavazi ya majuu dunia. Maana yake hakwenda kwa aibu ya kwamba nisijieleze. Alifika mbele za Bwana kueleza yanayomsibu, ya kwamba nyakati ninazozipitia ni hizi.
Kuna mtu mwingine anaweza akahisi aibu eti kumweleza mtumishi matatizo yake, eti kwa sababu alikuwa ni nani, kwa sababu ni mbele za Bwana. Oh, ukifika mbele za Bwana, toa machozi mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, jieleze mbele za Bwana, semezana na Mungu. Kama ukiona kwamba ndio mkombozi wa maisha yako, usifiche lolote, mweleze yeye na atakusaidia. Maana aliona ya kwamba mbele za Bwana siwezi nikaficha kitu chochote, niende na hali hii nilionayo. Jamani, yeye mimi kwa kweli nimekwama. Nilikuwa na maisha makubwa, nimevurugika, maisha yamegoma, maisha na nini na nini. Sasa mwingine anafika mara anaanza, akifika mbele za mtumishi haelezi uhalisia, anaanza kujionyesha kwa mtumishi ya kwamba yeye ni babu kubwa. Ah, mtumishi, unajua mimi usione hivi, nimesoma na degree sijui ni nini, lakini baada ya hapo usione hivi, mimi nafahamiana na nani, usione hivi yule waziri fulani ni rafiki yangu, usione hivi na Sasa hayo yote mimi yananihusu nini? Eleza lililokuleta, unataka nini? Ah, mtumishi bwana. Eleza unataka nini? Ni rafiki yako sawa, mnafahamiana sawa, ulikuwa hivi sawa, ili nifanyeje mimi sasa? Njoo hapa, kuwa mpole, umeshanyooka. Ulikuwa na hayo hayapo sasa, hayana maana. Ulikuwa nayo hayana maana. Hiyo historia mimi hainihusu. Ninachokihusu ni hiki hapa. Umekuja mikono mitupu, nataka nikubariki, nenda kafanikiwe. Hilo ndio la maana. Sasa wewe inatakiwa uwe muwazi, uwe muwazi ya kwamba nimenyooshwa na maisha. Sasa ina maana unachokitaka ukifika mbele za Bwana, weka vazi lile pembeni ya kwamba mimi ni nani nani, nikifika mara nasalimiwa, watu wanapiga mpaka goti chini, sawa. Ukifika kwa Mungu, na wewe ni zamu yako kupiga goti, ili wewe ukimheshimu Mungu, ukienda huko utaheshimiwa. Makofi. Kuna mambo mengine unaweza ukaomba ushauri hata kwa wafanyakazi wako. Kuna mambo mengine unaweza ukaomba hata, lakini kuna mambo mengine ni Mungu mwenyewe aingilie kati. Makofi kama unanielewa. Mambo mengine Mungu aingilie kati. Mambo mengine faraja inaweza isitoke kwa mume wako au mke wako. Mambo mengine faraja inatoka kwa mtumishi wa Mungu. Mambo mengine faraja inatoka kwa Mungu, anaishusha kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi anakupa neno la hekima. Lile neno linakujenga, unatoka na faraja, unaona nuru inazidi kumulika ndani ya moyo wako. Kuna mambo mengine. Yeye ni kiongozi, lakini aliona kwamba tatizo hili halitatuliwi na hawa maaskari nilionao na hawa vijana nilionao, ili jambo liko kiroho. Yaani ukija ukapata majibu, uko na haya matatizo hayatatuliwi kibinadamu, haya yako kiroho, ni vita ya rohoni. Usije ukapuuzia wala ukalegeza kamba. Shikilia uliposhika mpaka hadi kieleweke kwa kumtafuta Mungu aliyo hai. Akaacha pembeni lile vazi, akatuma vijana, nendeni mkamtafute Isaya. Wamwambieje? Twende binti.
Wakamwambia, Hezekia asema hivi.
Hezekia anasema hivi.
Siku hii ni siku ya dhiki.
Hezekia ametutuma tukuambie ya kwamba nyakati hizi, siku hizi bana, ni siku za dhiki, tunapitia mapito magumu. Na mimi leo ninatoa hii historia ya Hezekia, lakini mlengwa ni wewe. Ninakuhusu wewe uliokaa hapa. Shabaha yangu ni kwako. Ndio maana nikakwambia kuna nyakati zingine ni za giza, kuna nyakati za ziki. Ndio maana huyu alisema akasema, siku hizi mwambie tunapitia siku za ziki. Kumbe zilikuwepo siku za amani na faraja. Leo inaweza ikacheka, kesho ukalia, kesho kutwa ukacheka. Ndivyo mambo yanakwenda na siku zinahesabika. Linapotokea jaribu kwako, ukilielewa tunakuwa unalijua neno, utalivuta kwako, utalisogeza, utasema ha, hizi ni siku za dhiki. Sasa kwa sababu ni siku za dhiki, Na maana ni siku za kupita. Je, ninafanya nini? Narudi nyuma? Nakata tamaa? Hapana. Point imekuja kichwa cha somo ya kwamba inanipasa hata siku za ziki niombe. Makofi kama mnanielewa. Lakini kumbuka, kabla ya ziki haijatokea, kabla matukano hayajatokea, ulikuwa unacheka wewe. Hey, tena ulikuwa yani hauwezi ukaelezeka. Yaani ulikuwa unaona ya kwamba wewe ndio wewe bwana. Kumbe usisahau kuna siku zinakuja. Tunakumbushwa wakati mwingine ya kwamba unapokuwa kusanya usisahau kuweka akiba. Kuna nyakati zinaweza zikaja, nyakati za njaa. Unapokula leo, kumbuka tumbo linadai kesho. Umekula asubuhi, mchana litadai. Unakula mchana, jioni litadai. Labda ufunge na kuomba miaka yote, na haijawahi kutokea. Hata Yesu mwenyewe alifunga siku 40, njaa ikamteka. Mwisho akaona nini? Njaa. Baba yetu wa imani, mwili unafika mara unadai, maana Roho wa Mungu naye ameuvaa mwili na mwili umemvaa Roho Mtakatifu. Inafika mara mwili wenyewe unadai chakula kule. Leo unapokuwa unapata nafasi, unapokuwa na nguvu, ifanyie kazi. Maana kuna wakati matukano yanaweza yakatokea, kuna wakati vita inaweza ikatokea, kuna wakati ziki inapoweza ikatokea. Na wakati ziki inapoweza ikatokea, matukano yakatokea, hapo ndipo wakati wa kumtafuta Mungu. Usimwache Mungu. Kauli mbiu ya mafundisho ya leo ni wakati ambao ni mgumu sana, maana ziki inaambatana na aibu.
Maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Ndiyo, Aha, hizo nyakati za ziki, kumbe hao wakagundua, hizi nyakati ni nyakati za baraka. Hebu jiulize, unajua kuna tofauti? Yaani unaona unaugua, unaona kuna mapito, unaona kuna hali ngumu, mambo mazito. Alafu mwenye imani anasema hizi nyakati nazoziona dalili zake hizi ni nyakati za mimi kwenda kubarikiwa. Inawezekana kweli? Na wakati nyakati za ziki zinawaliza wengi. Ili huyu anasema hizo nyakati za ziki tunaona ni nyakati za watu, za watoto kuzaliwa. Sema amina. Ni za nyakati za baraka. Unajua mheshimiwa, kuna nyakati zinaweza zikaja zikaleta utukufu. Yaani nyakati unaona kama za ziki, kumbe ndani yake kinachotafutwa ni mbaraka. Sema amina. Ni nini? Ila kuna wakati nyingine baraka zinakuja kama zinahuzunisha, kama zinaumiza. Na kuna wakati mwingine unaona mema yanakuja, kumbe sio mema, mengine yanakuja kumbe ni ya kukuumiza. Ila linakuja kama jema. Yeye unaliona kama ni zuri kabisa, mpaka unalifurahia, mpaka ni linavyoyeyuka na linavyokuumiza mpaka unashangaa. Yanaanza mahusiano, unaona hapa ndio nimepata. Ndani ya miezi miwili, miaka moja, unashangaa yale mahusiano yanageuka yanakuwa kilio cha kutaka wewe kujinyonga. Yeye unaona kama jema linakuja, na kuna mengine linakuja kama baraa, linakuja kama vita, lakini kumbe mwisho wake ni baraka. Makofi kama unanielewa.
Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya.
Wakamfuata Isaya.
Isaya akawaambia,
Isaya akawaambia,
mwambieni bwana wenu maneno haya.
mwambieni bosi wenu,
Bwana asema hivi,
Mungu anasema hivi.
usiaogope maneno hayo.
Makofi. Ndio maana hata mimi unaweza ukaja hapa mara nyingi watu wanasema nilipokutana mtumishi akaniambia usiogope. Hebu angalia, Isaya anawaambia watu wake, kamwambieni bosi wenu Mungu amesema hivi, asiogope maneno aliyoyasikia. Na mimi nakwambia usiogope maneno uliyoyasikia.
Amen.
Usiogope kwa sababu ulisikia kwamba una uvimbe. Usiogope kwa sababu uliambiwa una pressure. Usiogope kwa sababu uliambiwa una kisukari.
Usiogope kwa sababu unaona kama watoto wako hawafanyi vizuri shuleni. Usiogope.
Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake.
Tazama, Oho, nitaweka roho ya hofu ndani ya wale walioleta maneno ya uongo, walioleta uharibifu kwako.
Naye
Sema amina. Mimi huwa ninakuomba siku zote, unaposikia taarifa usikamatwe hofu. Hofu ni umateka. Yaani ukiingia ukaogopa na nini, wewe tayari umeshakuwa mateka. Na ndio maana hapa anaiona silaha kubwa Isaya ni kutupa hofu kwa yule jamaa anaotaka kuja kuwakabili. Akitengeneza jambo la hofu, ndio maana shetani na ushirikina na uchawi wake wanatengenezaga mazingira, kitu chochote ukione kwa macho ya damu na nyama au ukisikie, kijenge hofu. Kikikujengea hofu tu, pap, tayari. Kuna mama mmoja hapa huwaga anasikia taarifa nyingi, mara uvimbe, mara nini. Anakuja, akija unazungumza naye afu unamwambia usiogope, anakuambia unafikiri baba nimeshaogopa? Mimi wala sio kuogopa, wala hili haijaniogopesha, wala niko yani mpaka sasa hivi unavyoniona, hata wangetokea nini, hata wangesema nini, wala sijaogopa, wala sijini. Unasema nina jembe mahali hapa. Nenda Luka. Luka ngapi?
22 mstari wa 44.
Twende.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kumuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu.
Sikiliza kwanza taratibu kwa kituo mtumishi. Naye alipokuwa katika ziki, acha nikufungue. Anaongelewa hapa aliyokuwa katika ziki si mwingine ni Yesu Kristo, wewe ambaye unamtegemea, ambaye unamuomba usiku na mchana. Hata yeye alipita katika nini? Ziki. Yaani tunaomhubiri hapa leo anatenda miujiza kwetu, leo anatupigania, alipita kwenye ziki.
Akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni.
Yeye yuko kwenye maombi, wengine wamepiga nini?
Usingizi kwa huzuni.
Yaani wameshajisahau ya kwamba vita, ziki inaweza ikatokea. Twende.
Akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Akawaambia, mbona mnalala usingizi?
Ondokeni mkaombe, msije mkaingia mkaombe.
Nendeni na nyinyi mkafanyeje? Na wewe acha kulala usingizi, omba. Usitegemee tu baba askofu yupo ataniombea, atabandika, atabandua, atabandika, atabandua. Zamu yako, acha kulala, simama, sema ninasimama kwa zamu yangu kuyakabili yanayonisibu.
Amen. Msije mkaingia majaribuni.
Ombeni msije mkaingia nini?
Majaribuni.
Unajua maombi, ziki inapokuja inawaingizaga watu sana majaribuni. Vita inapotokea inawaingiza watu sana kwenye kukata tamaa au kumwacha Mungu. Ile ikikukuta huko unaomba, uko na Mungu, unamtegemea Mungu wako, wewe ni mwana maombi, unakwenda, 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 unashangaa hautaingia kwenye majaribu ya kumwasi Mungu. Sema amina.
Amen.
Yatakuja, yatakuacha salama. Ila katikati ya ziki, unasema alipokutana na ziki akaendelea kuomba. Ziki inatokea, anaomba. Majaribu yanatokea, anaomba. Vita inatokea, anaomba mpaka kikaeleweka.
Amen.
Haya, ziki ikisimama,
Nitaomba.
hata wakikutukana, hata wakati wa vita, hata wakati wa maneno, hata wakati wa magonjwa, sema nitaomba.
Nitaomba. Nitaomba. Nitaomba. Nitaomba. Nitaomba.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.